Sasa tunapigana simu, hivi ni vitu muhimu. Mungu wetu ni timamu, hakika huyo ni mwalimu. Mulugo ni namba moja, CCM kwa pamoja, Samia ni namba moja.
Ni ziara ya mbunge wa jimbo la Songwe Mheshimiwa Philip Mulugo maarufu kwa jina la Papa Mulugo Mutu ya watu au Ndambi la Makofi, yani nipigie ni makofi. Hapa ni kata ya Gua ambako amewatembelea wapiga kura wake na kueleza namna ambavyo miradi inatekelezwa katika jimbo hili, hususan utatuzi wa changamoto za wananchi wa kata hii ya Gua ikiwemo barabara, maji, mawasiliano ya simu za viganjani na elimu. Katika shule ya msingi Mandajuu, mbunge huyo amechangia kiasi cha shilingi milioni 4 kwa ajili ya kumalizia darasa moja la wanafunzi katika shule hii na kisha kuahidi kuwanunulia masweta wanafunzi wote wa shule hii kuelekea msimu wa baridi.
Kwa hiyo watoto wote mimi nachangia shilingi 5,000 kwa watoto wote. Mwenda mbele makofi mwe. Barabara ndio ilikuwa kikwazo kikubwa, kama ambavyo ilikuwa kikwazo kikubwa cha miradi mingine ya maji na umeme. Sasa leo nikasema nakwenda kama papa huku tunatembea hivi nakwenda ule. Kuchekaza. Milioni 350 zipo kwenye akaunti ya kumpa mkandarasi atakapomaliza kazi. Toka tumeanzisha Gua, ukiacha zamani enzi zile ilipokuwa napasua hii barabara, lakini fedha za matengenezo ya Gua alipokuwa mbunge Mwanambilimbi, akaja Ntwina, walikuwa pa kina Zumba, walikuwa kina Kinyonga, wakaja kina Mzee Sigonda. Hakuna mbunge ameshawahi kupata barabara milioni 350 kwa pamoja kutengeneza barabara ya Gua. Ndambila makofi. Mimi binafsi niliyebatizwa kwa jina la Filipo Agustino Mulugo, najiona nina bahati kubwa mbele za Mwenyezi Mungu. Hii kata kuiongoza ilikuwa ni ngumu sana bila kupata barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka jana ulikuja Dodoma ukaniambia twende kwa waziri wa TAMISEMI, wakati ule akiwa Jafo. Tukaenda tukamwambia barabara ya Gua na Ngwala. Ulikuja tukamwambia barabara ya Gua na Ngwala. Nataka niwape habari njema kuhusu Ngwala. Bajeti ambayo ilikuwa inakwenda kutoka Kininga mpaka Ngwala kwa kila mwaka, tumeamua kuihamisha sasa ije Gua. Kwa hiyo Gua mtakuwa mnapata hela kila mwaka, hela nyingi tu chakachaka. Kwa hiyo Ngwala wao wamekombolewa na hela za wafadhili. Ngwala hivi ninavyosema, wale wafadhili wanaotaka kuchimba madini adimu duniani wanatujengea barabara yenye thamani ya bilioni 5 na milioni 600, kilomita 48 kutoka Kininga kwenda Ngwala. Na kwa sababu approval ya serikali ya kupata leseni imetokea Desemba, mvua zikawa zimeanza, nikawaomba kwamba mwaka huu Ngwala hakutapitika. Katika bilioni 5 na milioni 600 nipeni bilioni 1 na milioni 600 tuanze kwanza ili barabara ipitike mwaka huu. Wakasema mheshimiwa mbunge, nashukuru sana. Wakaingiza hela kwenye akaunti ya mkandarasi. Leo mkandarasi ameanza kazi toka mwezi wa kwanza, anatengeneza barabara ya kutoka Kininga kwenda Ngwala kwa bilioni 1 na milioni 600. Zile bilioni zingine 4 tumeziweka kapuni, mvua ikipita tuanze kuichonga barabara kwa changalawe nzuri sana. Haijawahi kutokea barabara itakayokuwepo kule Ngwala, ni nzuri sana kwenye ramani ukiiona. Na mkandarasi huyo ni South Africa, ni mzungu mzuri sana. Kwa naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru baraza mmenikubalia ile hela ya TARURA ambayo ilikuwa imepangwa hiyo inaenda Ngwala, sasa imegeuza. Sasa hivi akili yangu kubwa, nina barabara tatu tu katika jimbo la Songwe ambazo zinanisumbua kwenye akili. Barabara ya kwanza ni kutoka Kanga kwenda Ifwenkenya kilomita 20. Barabara ya pili ni kutoka Kapalala kuja Gua kilomita 38. Barabara ya tatu ni kutoka Garula kwenda Mbuyuni kilomita 17. Hizo ndio barabara tatu ambazo kichwani mwangu humu zinaendelea kunisumbua katika miradi ya barabara. Na kwa sababu ni miradi ya TARURA, Na TARURA Mama Samia ametupatia fedha sana nyingi mwaka huu, mpaka nyewe mmepata 350, na pale Kanga kwenda Ifwenkanya nimepata 250, na pale Garura kwenda Mbuyuni nimepata milioni 200, na wakandarasi wanaendelea. Na pale Mkwajuni nilipata milioni 500 mwezi wa 9 za kuendelea kujenga barabara alami kuuzunguka mji wetu wa Mkwajuni.
Gordon Kalulunga, Nyikani Leo, Songwe.